Janga hili. Janga hili limeathiri kwa kiasi kikubwa mji mdogo wa Katesh iliyopo katika makao makuu ya wilaya ya Hanang na vijiji vingine kama vilivyotajwa hapa. Janga hili pia limegharimu maisha ya Watanzania wenzetu 76 mpaka taarifa niliyopata mchana, lakini pia imeharibu makazi ya wananchi wengi tu ambao wamekumbwa na janga hili. Lakini pia tumekuwa na majeruhi, nimetoka kuwatembelea hospitali na tunashukuru kwamba wote wanaendelea vizuri. Kwa ujumla, janga hili limeharibu pia miundombinu ya barabara, umeme, maji na mambo mengine. Kwa hiyo ni janga kubwa ambalo limeikumba taifa letu. Sasa niungane na kiongozi wa dini aliyesema basi tusimame kwa dakika moja ili kama taifa tuwaombee kila mtu kwa imani yake, tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi. Amen. Na kwa majeruhi wote tunamwomba Mwenyezi Mungu awape uponyaji wa.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo hii ameshuhudiwa akitembelea maeneo yaliyoathiriwa na mafuriko katika mji wa Katesh, wilaya Hanang mkoani Manyara na kuzungumza na wananchi katika uwanja wa shule ya msingi wa Katesh. Ziara hii inaonyesha jitihada za serikali za kurejesha hali ya kupunguza machungu kwa wakazi wa mkoa huo kufuatia janga hilo ambalo limeharibu mali na miundombinu mbalimbali pamoja na kugharimu maisha ya watu. Kwa mujibu wa Rais Samia, amesema mpaka sasa taarifa zinasema kufuatia janga hilo la mafuriko idadi ya watu 76 wamepoteza maisha. Haya ni mambo makuu matatu anayobainisha Rais Samia Suluhu Hassan ambayo ameyafuata huko Hanang, ikiwa ni kutoa salamu za pole kufuatia msiba ulioikumba taifa, pili, kushuhudia dhahiri hali halisi ya uharibifu wa mali na miundombinu, na mwisho kuhakikisha serikali inakuwa bega kwa bega na wananchi katika kipindi hiki kigumu. Na hapa amelazimika kutoa maagizo mazito.
Lakini niseme mambo machache kwenu wananchi kwamba kawaida janga kama hili linapotokea huwa kunatokea magonjwa ya mlipuko, kwa sababu kilichosombwa huko, kilichochukuliwa huko, majumba yaliyochukuliwa huko yamechanganya vitu vingi. Kwa kawaida hutokea magonjwa ya mlipuko. Niwaombe wananchi wote wa eneo hili kuchukua hadhari kubwa wakati wanapotumia maji, lakini na mambo mengine, ili tusiwe na maradhi au magonjwa ya mlipuko. Lakini vile vile nimeielekeza Wizara ya Maji kuhakikisha eneo hili mbali ya kwamba chanzo kule kimeharibika, lakini watoe huduma ya maji safi na salama katika eneo hili, huduma hizo ziendelee. Lakini nimewaelekeza Wizara ya Afya pia kwamba wawe makini na kuangalia muda wote kwamba hakuna maradhi ya mlipuko yatakayojitokeza, na yakijitokeza wawahi kwa haraka ili yasiweze kusambaa. La pili ni kwamba majanga kama haya yanapotokea huwa yanaleta mfadhaiko kwa wananchi. Hivyo basi nimeitaka serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii na Makundi Maalum kuleta wataalamu hapa ambao wataweza kuzungumza, na tayari wapo, wazungumze na waathirika na waweze kuwarudisha katika hali ya kawaida. Lakini la tatu, nitaka serikali kufuatilia au wananchi kwanza kufuatilia kwa karibu taarifa zinazotolewa na serikali kuu na serikali ya mkoa kuhusu hali ya hewa na kuchukua tahadhari ikiwemo kuondoka katika maeneo yote yaliyotokea maafa. Mkoa uwe makini kupata taarifa za hali ya hewa na kuzitoa kwa wananchi ili wananchi wachukue hatua stahiki Tuepukane na haya yaliyotokea. Lakini nne, vyombo vya ulinzi na usalama vihakikishe kuwa kuna ulinzi wa kutosha, hasa katika maeneo yale ambayo athari ile imeonekana, tope lile limesambaa. Ikiwezekana kuwe na ulinzi wa masaa 24 ili kuepusha wananchi na hasa watoto kusogea katika maeneo hayo, kwa sababu nimezunguka na nimeona kwamba maeneo hayo sio salama. Kuna maeneo bado ukikanyaga kuna mbonyeo na hatujui unakwenda mpaka wapi. Kwa maeneo yale yalindwe ili watoto wetu wasisogee huko kuleta maafa mengine. Katika uchukuaji wa hatua za tahadhari, kama nilivyosema, mkoa au mikoa, sababu wakuu wa mikoa wako hapa, mjiweke katika hali ya tahadhari. Tahadhari majanga yanapotokea muweze kukabiliana kwa haraka, lakini muhakikishe kwamba kuna akiba ya chakula ndani ya mkoa kabla serikali kuu hatujaingia na kuweza kuongeza nguvu katika yale ambayo yanatokea. Lakini jengine kwa serikali ni kwamba tuhakikishe sasa tunaongeza uwezo wetu wa kukabiliana na maafa kwa vifaa, lakini pia utaalamu katika kukabiliana na maafa ya aina hii. Na nashukuru katika janga hili serikali bado hatukupata msaada kutoka nje. Tumeweza kufanya wenyewe yote na yote yanakwenda vizuri.
Naye Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameweka wazi utayari wa serikali tangu ulipotokea tukio hilo zito kuwahi kusikika hapa nchini.
Mhagama, waziri wa nchi, kwamba umefarijika sana sana, kwanza kwa maelekezo yako kwa serikali yako ambayo sisi watendaji wa serikali na wasaidizi wako tumeyasimamia kwa uwezo wetu na kadiri ambavyo tumeona mahitaji ya eneo hili. Lakini mbili, umma huu umefarijika sana kwa uwepo wako hapa leo, na muda mfupi ujao utapata nafasi ya kutoa salamu zile za pole kwao. Mheshimiwa Rais, ulipoliona hili siku ya tarehe 3 ulinipigia simu nikiwa Ikwiriri na mawaziri Mheshimiwa Mchengerwa na waziri wa nchi Mhagama, tukitekeleza majukumu yetu, ukatuambia ona hiyo, hebu simamia na nipate taarifa. Tulipotoa taarifa, tulipotaka kupata taarifa mkoani, tukaambiwa hali ni mbaya, na tukaanza kujipanga, tukakujulisha, ukatuagiza tushughulikie kikamilifu. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kuanzia tarehe 3 mpaka leo, na tutakuwa hapa mpaka tutakapohakikisha kwamba umma huu umetulia na wameanza kutekeleza majukumu yao vizuri. Mheshimiwa Rais, uliamua kusitisha ziara ya kikazi nje ya nchi, kurudi nyumbani kuungana na Watanzania, kuwa pamoja kwenye kipindi hiki cha maombolezo, kipindi hiki cha huzuni. Watanzania pamoja na Wanahanang tumefarijika sana kwa kitendo hicho, nasi tunaona mapenzi ulionayo kwetu. Maelekezo yako, maagizo ya kwamba unataka huduma zije ziende kwa wananchi kila eneo. Mheshimiwa Rais, timu ya mawaziri iko hapa toka tarehe 3, makatibu wakuu wako hapa, wakurugenzi wa taasisi mbalimbali za serikali wako hapa, vyombo vya ulinzi na usalama viko hapa. Tumekaa hapa na wananchi, tumefanya yale yote yaliyo muhimu. Umma huu unaouona umetulia sasa kwa sababu wanajua namna serikali yako ilivyoshiriki nao kwenye tatizo hili kubwa ambalo limewakabili. Mimi sihitaji kurudia tena yaliyozungumzwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, lakini nataka nikuahidi kwamba tutaendelea kuwahudumia waathirika hawa wote ambao wamekutwa na tatizo hili, na tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunarejesha hali ya utoaji huduma, uendeshaji wa shughuli za kiuchumi na shughuli za kijamii kama ambavyo Itatupendeza na kuona kuwa hali hiyo inarudi kwenye hali ya kawaida.
Lakini kutokana na juhudi za serikali yako Mheshimiwa Rais zinazoendelea, hali imeanza kurejea na baadhi ya huduma za kibiashara zimeanza kufunguliwa. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Mheshimiwa Rais, ninaomba nisome utaratibu wa shughuli za kukabiliana na maafa haya jinsi zilivyofanywa chini ya maelekezo yako, lakini zikisimamiwa na kuratibiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelekezo kwetu wajumbe, mawaziri, lakini pamoja na kamati ya maafa ya mkoa. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Manyara, wilaya na halmashauri ya wilaya ya Hanang, imeendelea kuratibu hatua za kukabiliana na kurejesha hali katika maafa haya. Hatua za kukabiliana na maafa haya zinatekelezwa na wizara, idara na taasisi za serikali na wadau wa nje ya serikali pamoja na ushiriki mkubwa wa wananchi wenyewe wa wilaya hii ya Hanang na maeneo mengine nchini Tanzania. Hadi sasa wizara za kisekta zilizopo katika zoezi hili ni pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Madini, Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Afya, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Wizara ya Maji, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Wizara ya Mambo ya Ndani na Wizara ya Nishati. Mheshimiwa Rais, baadhi ya mawaziri wako hapa, wizara nyingine manaibu wa mawaziri wapo, na wizara nyingine makatibu wakuu na wakuu wa taasisi wako hapa wakiendelea kupokea maelekezo, lakini kwa kuzingatia mpango wa taifa tulionao wa kuchukua hatua za El Nino ambao tulikwisha kujiandaa nao. Kazi hii pia inaendelea kuchukua maarifa ya mpango huo wa taifa, lakini vile vile kwa kuzingatia mpango wa taifa wa maafa, mpango mkuu wa taifa, mipango yote hiyo imekuwa pia kama ni nyenzo ya kukabiliana na maafa haya.
Kutoka Manyara, mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.